Tumeshuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, total dominance kwa maana utawala uliokamilika kwa asilimia kubwa. Simba amechukua game kwenye moments zote, timu ikiwa na mpira kwenye ile transition, tunasema positive transition kama ambavyo coach Juma Mayo anapenda kusema. Simba wamefanya kwa ukubwa sana, kwa maana kuna hiyo positive transition, wakati wametoka kunyang'anya mpira kwenda kushambulia, Simba imekuwa na accuracy sana. Wamepiga mashuti manne tu on target, mabao matatu. Maanake ni kwamba leo wamekuwa na rate kubwa ya kuconvert yale mashuti kuwa magoli. Hiyo ni kitu ambacho Simba amekifanya katika ukubwa sana. Lakini kiuchezaji, sehemu gani ambayo Simba wamekuwa bora sana? Sehemu ambayo wamekuwa bora ni kwenye eneo la kiungo, wakitumia 4-1-4 wa 4-1. Manake ni nini? Wamemwacha Babacar Sarr acheze juu ya kina Inonga pamoja na Che Malone. Tafsiri yake ni nini? Kuwaruhusu kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe kwenda kufanya overlaps pasi na shaka ya aina yoyote. Kwa unaona timu imekuwa na matukio mengi ya kiushambuliaji yaliyo bora. Saido Ntibazonkiza kwenye ubora wake, nadhani katika zile nyakati ambazo mashabiki wa Simba walikuwa wamemkatia tamaa, Saido leo kaamua kuwapa majibu ya vitendo. Amefunga, ametoa assist, kitu ambacho kimeipa Simba kwa maana yeye kahusika ni magoli mawili ya siku ya leo. Ni jambo kubwa sana, lakini ubora wa Chama kama vile ambavyo nasema yeye ni mchezaji gundi. Tumeona namna ambavyo ameiunganisha Simba Sports Club kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45 ambao wanapata matokeo. Mashuti mawili ambayo pengine na yeye angekuwa na magoli, lakini bahati sio nzuri. Bahati sio nzuri. Mashuti yote yalienda kugonga mwamba. Sio mbaya kwa sababu performance yake all in all kwangu mimi so far man of the match ni Chama kutokana na contribution yake kwenye haya ambayo tunaiona kwa siku ya leo. Waendelee kama ambavyo wamecheza kwa hivi sasa. Hiyo ndio itakuwa njia nzuri ya wao kwenda ku maintain game, lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeona dakika za mwisho za kipindi cha kwanza Simba kama walianza kuruhusu kushambuliwa. Kama umeanza kuruhusu kushambuliwa, manake inabidi uongeze wachezaji ambao watakupa balance ya kushambulia na kuzuia. Ni wachezaji gani ambao wanaweza kukupa hiyo balance? Unamhitaji mtu kama Mzamiru Yasin Selemba kwenda kuongeza hicho kitu ili kukupa matokeo mazuri, kwa maana kukupa uwiano wa kushambulia na kuzuia. Unamhitaji mtu kama Ladack Juma Chasambi, atakupa faida timu ikiwa na mpira, atakupa faida timu haina mpira. Kwa hao ni baadhi ya wachezaji ambao nadhani wakiingia waweza kuongeza ama kwenda kubadilisha mchezo.